Kuizungumzia safina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Tukasema kwa sababu Mtume ameifananisha safina ya ahli beiti zake ni kama safina ya Nabii Nuh alayhi salam. Kwa hiyo tunataka tuingie tuiangalie hii safina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ni safina aina gani? Je, hizi hadithi zimeswihi au hazikuswihi? Kama nilivyotangulia kusema, Al-Hakim amepokea, Al-Hakim An-Nisaburi katika Mustadrak, At-Tabarani pia katika vitabu vyake vyote pia amepokea, na Al-Imam Ahmad pia amepokea, na Al-Maghazili pia amepokea katika Manaqibu Ali alayhi salam. Na hivi vitabu vyote nilivyovitaja ni vitabu vya ndugu zetu Masuni, sikutaja hata kitabu kimoja cha Mashia. Lakini turudi tumwangalie Sheikh Ibn Taymiyyah anasemaje kuhusu Al-Maghazili. Anamzungumzia, anasema huyu Al-Maghazili si mtaalamu wa elimu za hadithi, kwa sababu amepokea hadithi ya Ahlul Bait alayhim salam na ameandika kitabu kamili kuzungumzia sifa za Imam Ali alayhi salam. Sasa Sheikh Ibn Taymiyyah yeye hili halikumfurahisha, na ukirudi katika Minhaju Sunna inshallah pia nitajaribu kuashiria, utaona vipi Sheikh Ibn Taymiyyah anajitahidi kutaka kuzikataa zile sifa za al-Imam Ali au sifa za Ahlul Bait alayhim salam. Anasema huyu Al-Maghazili si mtaalamu wa elimu za hadithi, na akamtaja vibaya, akasema yeye ni kama Abi Nuaim, si katika watu waliotoka katika sehemu za elimu, na aghlabia mara nyingi wanapochukua hadithi hawazichungi wala hawachagui kwa hizi zimeswihi au hazikusihi. Wao wanakusanya tu kwa sababu si wataalamu. Na ndio pia akasema ni kama pia mfano wa Athalabi, pia ana tabia hiyo hiyo, wanapochukua hadithi wao hawaangalii zile hadithi ambazo ni sahihi au zile hadithi za haki na zile hadithi za batil. Kwa sababu gani? Pia anasema Athalabi pia hakuwa mtaalamu wa elimu za hadithi, na ndipo asema huyu Al-Maghazili alipokusudia kuandika kitabu kuzitaja sifa za Imam Ali, lakini kitabu chenyewe alizikusanya tu zile fadhila za Imam Ali bila ya kuchagua kwa kweli hizi hadithi zimeswihi au hazikuswihi. Kama alivyofanya asema Akhtab al-Khawazrami, kwa sababu al-Khawazrami pia anasema amefanya hivyo hivyo, na wote wawili pia si wataalamu wa elimu za hadithi. Akaendelea asema, na walikuwa wakikusanya hadithi katika lugha ya Kiarabu wanasema ni ahadith maudhua, yani ni zile hadithi ambazo zimesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Mtume hakusema, lakini mtu anatengeneza hadithi kisha anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi. Asema hizi hadithi katika istilahi ya wasomi wa hadithi wanasema hizi ni ahadith maudhua, yani zilizowekwa, zimesingiziwa Mtume, au mukhtalaq, zimetungwa, zimeumbwa, yani kwa maana hazikuwepo. Sasa wao wamezitengeneza kisha wakazisingizia Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Akaendelea anasema, kisha pia sijui kwa kuwa hawa kina Al-Maghazili na mfano wake kina Thalabi au kina Al-Khawazram, asema hawa walikikusudia kukusanya hizi hadithi za uongo au walikuwa ni kwa sababu hawana utaalamu wa hii elimu ndio maana wakazikusanya hizi hadithi za uongo. Mwisho anasema pia alipokuwa yuwataka kujibu, kwa sababu Minhaju Sunna yeye kila zile sifa za Ahlul Bait au sifa hususan upande wa Imamu Ali salamullahi alayhi anazitafuta popote zilipo, anakwambia ehe, huyu Arrafidhi au Arrawafidh anadai hivi na hivi na hivi, lakini sio hivi Kwa sababu hii hadithi dhaifu, maulama wote wanakubaliana, na ukirudi hakuna ulama katika maulama wowote waliosema ni yeye peke yake. Hii ndio tabia ya Sheikh Ibn Taymiyyah, amekuwa na tabia kama hii. Kwa hiyo na pia tukirudi, sio yeye peke yake, hata Sheikh Al-Uthaymeen pia ni Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ni katika pia wasomi wa Kiwahabi, yeye pia ananukuu kutoka kwa Sheikh Ibn Taymiyyah kwa kuwa kwanza Al-Hakim An-Nisaburi hazingatiwi katika upokezi wake wa hadithi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu mwepesi katika kuzisahihisha hizi hadithi. Anaweza kukwambia hii hadithi imeswihi kwa sharti ya Muslim au kwa sharti ya Bukhari au kwa misingi ya Bukhari na Muslim, kama nilivyoeleza siku ile kwa ufupi, nikasema Al-Hakim anapokea hadithi zile ambazo hazikuja katika Bukhari wala katika Muslim, kisha anazisahihisha kupitia misingi ya hawa watu wawili. Anasema kwa mfano Bukhari hakuipokea hadithi hii, lakini imeswihi kupitia misingi yake. Au anasema Bukhari na Muslim hawakuipokea hii hadithi, lakini imesihi kupitia misingi yao. Huyu ni Al-Hakim An-Nisaburi. Sasa ndio nani Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen anasema hizi hadithi zinazopokewa na Al-Hakim akizisahihisha akisema ni kwa misingi ya Bukhari au Muslim au ni msingi wa Muslim au Bukhari peke yake, asema hazingatiwi kwa sababu ni mwepesi yeye katika kuzisahihisha hizi hadithi. Kisha akaendelea akasema, kwa sababu Sheikh Ibn Taymiyyah ameashiria zile ahadith maudhua, zile ambazo amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wa ali na watu waliokuwa wakimsingizia Mtume sallallahu alaihi wa ali, miongoni mwao ni Mashia. Na ndipo Sheikh Ibn Uthaymeen anasema sababu za hizi ahadithi za kusingiziwa Mtume sallallahu alaihi wa ali, sababu ni nyingi, lakini moja ya sababu ni chuki za kimadhehebu. Akaeleza akasema, hususan upande wa madhehebu ya Kishia, kwa sababu wao wana chuki na madhehebu yao na hawana dalili ya kuthibitisha madhehebu yao ya Ahlul Bait alayhimus salam au Mashia. Anasema kwa sababu hatuna dalili ya kuthibitisha madhehebu, kwa hiyo tumekimbilia kuzikusanya hadithi za uongo kumsingizia Mtume ili kuthibitisha madhehebu yetu na kuyatangaza. Huyu ni Sheikh Ibn Uthaymeen. Kisha angalia, anasema kwa kuwa hakuna watu waongo zaidi ya Mashia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ni hiyo, wanaeneza madhehebu yao kwa uongo. Pili, tatizo lililotokea baina ya Alimamu Ali salamullahi alayhi na Banu Umayya, wao wasema hii ilitokea ni fitna, lakini sasa Mashia hawaiangalii kwa kuwa ni fitna, wao wanazitumia kuthibitisha madhehebu yao na kuonyesha kwa kuwa Banu Umayya kina Muawiya na wafuasi wake walikuwa wametoka katika Uislamu. Sasa yeye anakataa, asema haya ni ya uongo, Mashia wanatumia hizi kutaka kuthibitishia madhehebu yao. Na ndipo tukirudi pia mwenyewe Sheikh Ibn Taymiyyah, kwa sababu hawa ni mfumo mmoja, wapo katika madhehebu ya Kiwahabi. Sheikh Ibn Taymiyyah yeye ni wa zamani katika karne ya saba, alizaliwa mwaka 661 akafa mwaka 728. Kama Sheikh Al-Uthaymeen yeye ni mtu hivi wa karibu katika hii karne ya 21. Kwa hiyo wote ni mrengo mmoja, na ndio utapata yeye pia Sheikh Ibn Uthaymeen akitoa dalili anasema amesema Sheikhul Islam, anamuita Sheikhul Islam, Sheikhul Islam amesema hivi. Kwa hiyo mwenyewe huyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kwa kuwa tutazame Sheikh Uthaymeen alipokuja kutaja ile fitna iliyotokea Baina ya Muawiya na al-Imamu Ali salamullahi alayhi, asema ni fitna zilitokea na wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ati Imamu Ali ndo alikuwa ni Muislamu amepigana na makafiri, la, kwa sababu yeye mbali ya kuthibitisha khilafa ya Imam Ali salamullahi alayhi kwa kuwa ni khalifa wa nne, lakini vile vita vilitokea ni fitna, kwa hiyo hakuna kafiri. Lakini sasa turudi tuangalie wale waliopigana na khalifa wa kwanza. Mwenyewe Sheikh Ibn Taymiyyah kwanza anasema wale waliopigana na khalifa wa kwanza walikuwa ni watu wametoka katika Uislamu, wanaziita hurub ridda, wametoka katika Uislamu. Na katika kitabu chake cha Minhaju Sunna yeye alikuwa anajaribu kuwajibu Mashia kwa kuwa khalifa wa kwanza hakupigana na watu waliokataa kutoa zaka, la, alipigana na watu waliokuwa wametoka katika Uislamu. Isitoshe akasema hao Mashia ambao pia na wao watakuwa wanadai kwa kuwa khalifa wa kwanza amepambana na watu waliokataa kutoa zaka, basi wao pia wako pamoja na wale watu waliostahiki kupigwa vita na khalifa wa kwanza. Kwa hivyo wao pia ni murtadin, wametoka katika Uislamu. Huyu ni Sheikh Ibn Taymiyyah. Na ndipo akaendelea sasa, mwisho katika natija yake asema, tuangalie Imamu Ali alipopigana na katika vita vya Siffin au Nahrawan au vita vya Jamal, asema hakupigana kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na alijaribu kunukuu hadithi zilizotoka, mfano Abu Daud amepokea, baadhi walimuuliza Imamu Ali akasema rai, kwa kuwa aliulizwa, je, ulipewa habari na Mtume kuhusu vita hivi au la? Kwa maana unapigana ni kwa rai yako. Imamu Ali akasema ni kwa rai yangu, ijapokuwa katika hadithi ile ya Nana Aisha alipopita katika Jamal pale akaambiwa kwa kuwa hapa utakuwa katika vita na utakuwa katika batil. Hadithi zipo na zimesemwa na Mtume sallallahu alaihi wa, lakini hakuzinukuu. Asema kwa kuwa alipigana kwa rai yake. Kwa hiyo Imam Ali ilikuwa ni rai yake ile amepigana na Muawiya, sawa sawa ni katika vita alipopigana na Nana Aisha au alipopigana katika vita vya Naharawani au vita vya Siffin, vyote ilikuwa ni kwa rai yake, ni maoni yake Imam Ali. Kwa hiyo si kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wa. Kwa hiyo ikiwa si kwa amri ya Mtume, kwa hiyo wale aliyopigana nao ilikuwa ni fitna, si kwa maana ati kwa kuwa hawa walikuwa wametoka katika Uislamu. Lakini sasa hili swali inabidi tumuulize pia, khalifa wa kwanza alipopigana na wale ilikuwa ni kwa amri ya Mtume au ilikuwa ni kwa rai yake? Pia hilo hakulijibu. Hizi ilikuwa nimejaribu nataka kuonyesha hawa waliokuwa wanampiga vita Al-Maghazili Sheikh Ibn Taymiyyah, kwa sababu anasema ilikuwa si msomi wa hadithi na alikuwa yeye anapokea hadithi za batili, hadithi za ukweli, hadithi za uongo. Amekusanya kusanya tu sifa za Imamu Ali hazina misingi aina yoyote. Kwa hiyo ni mtu alikuwa hafai kutegemeka. Tukirudi pia Sheikh Ibn Uthaymeen amesema mfano wa kina Al-Hakim An-Nisaburi ni watu walikuwa hawaeleweki, kwa maana walikuwa ni watu wepesi katika kusahihisha hadithi, kwa hiyo hadithi zao hazitegemewi. Hawa ni watu wenye mfumo mmoja wa Kiwahabi. Kwa sababu gani? Lakini hao hao wanaosema hivyo utakuta huku wanapokuja kumzungumzia Imam Ali salamullahi alayhi au ahadithi zile za Ahlul Baiti utakuta wanazikataa, lakini wanapokuja kuzungumzia hadithi nyingine kwa misingi ya chini zaidi ya misingi hii wanakuja wanakubali. Lakini turudi tuangalie baadhi ya wasomi. Nimeangalia wasomi wawili wanamzungumzia vipi hu Al-Maghazili. Mmoja ni Al-Qadhi Iyadh ambaye alikuwa ni katika mwaka wa 476, ilikuwa ni kabla ya Sheikh Ibn Taymiyyah. Huyu anasema qala sheikhuna Al-Qadhi Ash-Shahid kana shaykhan, anazungumzia Al-Maghazili, anasema kana shaykhan fadilan faqihan malikiyan wa kana khatiba baladi wa Wasit. Wasit ni katika mkoa huko Iraqi. Wa sami'tu minhu wa kana yataata alhadith. Alqadhi Iyadh amemsifu sana, asema Al-Maghazi alikuwa ni shekhe ambaye ilikuwa ni shekhe, asema mheshimiwa, mwenye utukufu, anayeheshimika, Sheikh Fadhil, yani ni mtu ambaye anatambulika yani.
Na ilikuwa ni faqihi, anajulikana ni mwanachuoni wa fiqhi, na ilikuwa ni khatibu mzuri katika mkoa wa Wasit, na ilikuwa anatoa masala, anafutu katika masala ya kifiqhi. Asema mimi mwenyewe pia nimesikia hadithi kutoka kwake, yani kwa maana nimesikia hadithi, nimepokea kutoka kwake. Yani mtu alikuwa anategemeka. Na msomi wa hadithi akikwambia mimi nimepokea hadithi kutoka kwa mtu fulani, ni kwa maana kwanza ile misingi ya hadithi yule mtu yuko nayo, na pili ni mwaminifu, mimi ninastahiki kupokea kutoka kwake. Kisha pia asema wakana yataata alhadithi, ilikuwa yeye pia ni mpokezi, sio kwamba ni mtu tu anasema hivi hivi. Huyo ni wa kwanza, Alqadhi Iyadh. Pia tukirudi As-Sam'ani ambaye yeye alikuwa ni katika mwaka wa 506. Hawa wote wawili walikuwa ni kabla ya Sheikh Ibn Taymiyyah. Huyu anasema Ibn al-Maghazili min ahli Wasit al-Iraq, ni mkoa huko Iraqi. Asema kana fadilan arifan birijalati Wasit wa hadithihim, asema ilikuwa ni mtu ambaye ni mtaalamu, yani ni msomi wa elimu za hadithi. Tunaposema huyu mtu ni msomi wa katika elimu za hadithi na ni mtaalamu wa wapokezi wa elimu ya hadithi, yani ni mtu ambaye amebobea, kwa sababu tunaposema huyu ni mtaalamu wa wapokezi, ukirudi katika elimu za hadithi, kwa maana mtu anaweza kukutengezea msururu ya wapokezi ukakuta wote ni waaminifu, lakini hapa kati wewe utakuta huyu ni mkweli, ni mtaalamu, mkweli, mtaalamu, mkweli, mtaalamu, mpaka imefika kwa Mtume. Lakini ikiwa itakuwa si mtaalamu wa hadithi, utaona hii hadithi imesihi, utaipokea. Lakini huyu mtu ambaye ni mtaalamu wa wapokezi atakwambia, bwana, hapa kuna mwanya hapa, huyu hapokei kutoka kwa huyu kwa sababu hawakuwa karni moja. Huyu alikuwa karni ya kwanza, huyu alikuwa karni ya pili, tofauti yao ni miaka 100. Kwa hiyo hapa kuna mtu hapa katikati hatumjui nani, hadithi itakuwa ni majhuli. Lakini mpaka huyu mtu mwenye utaalamu kama huu, kwa maana unakwambia hata zile tabaka za hadithi atakuwa yuwajua, kwa kuwa hawa wanapokea kwa tabaka hii na hii inapokea kwa tabaka hii, hii inapokea kwa tabaka hii. Lakini bila ya hivyo mtu ambaye si mtaalamu hawezi kuweza kugundua. Na ndipo wengine anakwambia kuna chembe chembe ya kukatika hapa, kwa maana ni muda mfupi, si mrefu sana, lakini huyu pengine hakukutana na huyu. Huyu mmoja alikuwa Iraqi, huyu mmoja alikuwa Hijazi. Kwa hiyo hawakukutana. Hapa kuna chembe ya kuwa uwezekano, hapa kuna mtu na huyu mtu awezekana si mwaminifu. Kwa hiyo wanaposema kwa kuwa ilikuwa ni mtaalamu wa wapokezi wa hadithi hizi, yani wazijua, si mtu ambaye waweza kumdanganya. Kwa hiyo asema ilikuwa ni mtaalamu wa wapokezi wa hadithi, na asema wakana harisan ala simai alhadithi wa talabihi, na ilikuwa ni mtu ilikuwa yuko makini sana katika kuzipokea hadithi, sio mtu kama tulivyosifiwa na Sheikh Ibn Taymiyyah. Sheikh Ibn Taymiyyah asema ilikuwa ni mtu akipokea hajui hadithi za haki wala hajui hadithi za batil, na akasema sijui alikuwa akikusudia kuzipokea hadithi za uongo au la. Lakini hapa Sam'ani anatuambia kwa kuwa la, ilikuwa ni mtu yuko makini katika upokezi wa hadithi. Raaitu lahu dhaila tarikh liwasit wa tala'tuhu wa intakhabtu minhu, nimeona ameandika tarehe katika ameizungumzia tarehe ya Wasit, asema mimi nimesoma kuihusu hiyo tarehe na nimenukuu pia kutoka kwake. Huyu ni As-Sam'ani anazungumzia Al-Maghazili pia na Al-Qadhi Iyadhi pia amemzungumzia Al-Maghazili. Sasa huyu ni huyu mtu ambaye kwa sababu ni kwa nini Sheikh Ibn Taymiyyah amejaribu kumdhoofisha, ni kwa sababu ameipokea hadithi inayosema mfano wa ahli baiti zangu ni mfano wa safina ya Nuh. Mwenye kuipanda safina ya Nuh ameokoka, mwenye kuipanda safina ya ahli baiti zangu na atakayebaki nje ameangamia au ameghariki. Na wakaongeza kwa kuwa mwenye kuwapiga vita ahli baiti zangu basi ni kama mtu ambaye atakuwa ameshika upanga akhiru zamani akapigana upande wa Masihi Dajjal. Hizi ni ahadithi ambazo zimepokewa, ziko katika vitabu Vya ndugu zetu, na nimejaribu kuashiria kwa sababu pia tutakuja kukuta Sheikh Ibn Taymiyyah hii hadithi baada ya kuikataa amenukuu baadhi ya maneno mengine ambayo lengo ni kutaka kuikataa hii hadithi, kisha anakwambia hata maulama wote wanaikataa kwa sababu haipo katika misingi ya maulama, lakini waliopokea wote ni hawa ambao ni wasomi na wanakubalika katika upokezi wa hadithi. Kwa sababu muda umenimalizikia, inshallah tutaendelea kesho. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.